Hata afunge magoli 100, lakini ubingwa unakuja Msimbazi.
Najua kabisa mimi ni shabiki wa Simba Sports, lakini na appreciate sana Dube.
Timu yako haeleweki hadi Tete namba 15 mpaka sasa hivi.
Kwa kweli timu itakuja kutuua na pressure.
Nyie na Singida Black Stars kama Feti na Fatuma.
Sio kweli. Sio kweli kitu cha namna hiyo.
Nafasi ya pili sio shida, kiwango, kwa sababu ukicheza na Namungo afu bado unakutana na nani na Azam pale, lazima akupige.
Bana, kutokea Dodoma Miyuji kwa Mwatano Tanzania, sehemu ambayo sisi huwa tunaaminia kwamba ni miongoni mwa mitaa ambayo ina mahilo, miongoni mwa mitaa ambayo ina machampion siku zote, washikaji zetu ambao wenyewe wanafanya mitikasi, ambao wanafanya harakati zao kuhakikisha kwamba kila siku mkono unaingia kinywani na wao wanafanya maisha yanakuwa simple zaidi. Bana, tuko zetu Miyuji kwa Mwatano kupiga story na washikaji zetu kuhusiana na mada mbalimbali sasa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, namna ambavyo inaenenda, michezo ambayo imechezwa kwa siku ya jana, kubwa zaidi tukiangazia matukio ambayo yamejiri katika siku ya jana. Mimi naitwa Victor Lusega, niko zangu hapa Miyuji, na kama unavyoniona nipo ndani ya kibajaji kwa sababu hii inaashiria kabisa kwamba huu ni uchampion ambao wanaaminia wanetu kutokea mtaani, au sio bana? Yeye. Mimi naitwa Victor Lusega, nyuma kamera yuko Diusoni pamoja na Hamisi Suleiman. Wao wamehakikisha kwamba kila kitu ambacho nakiona kutokea hapa Miyuji kinakuwa live kabisa, kinakuwa superb kabisa, kinakuwa fresh kabisa. Kama nilivyokuambia, sisi na mitaani dam dam, na siku zote huwa tunakuja mtaani kwa sababu huwa tunaamini mtaani kuna madini kibao, mtaani kuna nondo kibao. Na leo bana tuko kituo cha bodaboda na bajaji panaitwa Mwatano Miyuji, Dodoma, Tanzania, kupiga story na ndugu zetu kuhusiana na mada mbalimbali ambazo zinaendelea hasasa katika mpira wa miguu. Tunafahamu kwa siku ya jana michezo mbalimbali imechezwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ukiwemo mchezo ambao ulivuta hisia za watu wengi kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ambao mchezo ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Niko na ndugu zangu hapa kutokea Miyuji kupiga nao story kuhusiana na hichi ambacho tunaenda kukijadili kwa siku hii. Bana, ni aje mzangu?
Fresh kabisa, nakuaje?
Shwari?
Fresh kabisa harakati.
Shwari, wanakuita nani mwanangu?
Naitwa Kivumbi, jina langu maarufu kabisa ni Kivumbi.
Kivumbi. Bana, leo Kivumbi mzee wangu. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Simba Sports Club bana, watani wako jana walicheza. Tumeona wameibuka na ushindi wa bao 2-1 ambayo inawaweka kileleni pale. Umeonaje performance yao?
Game nimeiangalia mwanzo mwisho. Game sio mbaya sana, ila naweza kusema kwa upande wa Singida Big Stars jana walizingua kwa sababu kocha kile kikosi alichokianzisha sijazani kama kocha anaweza kaanzisha kikosi kile, kwa sababu kuna wachezaji mle wana muda mrefu hawajaanza kwenye kikosi kile, lakini nashangaa jana amefanya mabadiliko, ameanza nao kikosi kingine ambacho ameacha watu ambao wazoefu kabisa kucheza zile mechi zote walizocheza nyuma.
Lakini sio na kikosi kipana na wachezaji wao ni professional kabisa wa kimataifa.
Najua ni kikosi kipana, lakini hata hiyo tukifanya kwenye upande wetu sisi Simba Sports waga wanaongea sana, lakini sasa naamini kabisa jana kama kuna hali ya upangaji matokeo kutoka kwa kocha, kwa sababu haiwezekani kwenye game ngumu kama ile pale unaanza na wachezaji ambao unaona kabisa kwamba hawana experience ya mechi ngapi zilizopita nyuma unaanzisha. Kwa hiyo naona kama upangaji wa matokeo ulikuwepo. Kwa hiyo
Wewe bwana, umeonaje performance ya Dube pamoja na Mzize? Hawa jamaa wacheki na wote.
Najua kabisa mimi ni shabiki wa Simba Sports, lakini na appreciate sana Dube, na appreciate na nani Mzize yuko vizuri kwa sababu unaona anatupia sasa hivi goli la 9 tu la 10, yuko tayari la goli la 10. Na Mzize na nani Dube naye yuko vizuri. Kwa hiyo sijakataa, japo mimi ni shabiki wa Simba, lakini yuko vizuri kwa kweli kwenye kufanya hizo performance ziko vizuri sana kwa wachezaji wa Yanga wale Dube na mwenzake.
Sawa bana, bao la screen protector alofungwa ulilionaje lile?
Lile goli nimeliona, lakini sasa lile goli sitaki kuamini kama lile performance ya Diarra sasa hivi naona kama inashuka kwa sababu ana mechi 4 zilizopita, kwenye mechi 4, mechi 3 zote kapigwa. Karuhusu goli mara clean sheet moja kwenye mechi 4. Kwa hiyo naamini kabisa sasa hivi kiwango kinashuka, Msheri anaweza akapewa nafasi pale akafanya kitu.
Sawa bana, ni aje ndugu yangu?
Ase shwari kwema.
Wewe mwana kuita nani mwanangu?
Ase mimi wananiita Mwinduru.
Nani? Mwinduru.
Yeah.
Wewe shabiki wa timu gani?
Ase mimi ni shabiki wa Manchester United.
Manchester United. Kibongo bongo hapa?
Kibongo bongo bwana na Simba, lakini sio kivile sana.
Okay. Bana, tuanze hapo hapo Manchester bana, timu yako haeleweki hadi Tete namba 15 mpaka sasa hivi.
Kwa kweli timu itakuja kutuua na pressure kwa sababu ni timu ambayo tunaipenda lakini bado haijarudi kwenye ubora wake. Yeah.
Sawa, lakini Simba kidogo hali mambo kidogo yanaleta faraja.
Simba ni timu kubwa Afrika Mashariki na ni timu kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo naamini performance yao ni nzuri. Na baadhi ya wachezaji tunaamini uongozi, tunaamini kocha, tunaamini wachezaji watafanya vizuri.
Sawa, wewe naona unamkubali sana pale Simba.
Pale Simba bwana mimi namkubali bana, nani wanamuita Ngoma.
Kwa nini Ngoma?
Kwa sababu napenda aina mchezo wake, kwanza namna alivyokuwa mgumu, kwa sababu mimi napenda wachezaji ambao ni wagumu.
Nampenda kwa sababu ni mgumu, anajituma kwa kila hali. Kwa hiyo namkubali sana jamaa yule.
Bana, Maniu umesema chama lako na tumeona hali yake si shwari. Mambo ni tete. Wewe unadhani wanakwama wapi wale ndugu zako?
Ase bwana, Maniu ile ni timu kubwa, tunaamini tutajipata, lakini baadhi nani kwenye uongozi wa Manchester United nafikiri umemleta mwalimu mpya ambaye anaitwa Ruben Amorim. Amemleta katikati ya msimu, nafikiri na anaanza kutengeneza kikosi chake kwa sababu timu ya Manchester United kwa kweli yani tumevurunda kwa muda, lakini nafikiri muda sio mrefu tunakwenda kujipata kwa sababu tumepata mwalimu ambaye ni sahihi, mwalimu kijana, umri wake bado mdogo, anaonyesha ana uwezo, ana kitu ambacho anaweza kaisaidia Manchester United.
Okay, sawa, mnauzauza sana wachezaji. Tumeona Rashford katimka pale. Wewe ungekuwa kocha pale, nani ungemuondoa mpaka sasa hivi? Unaona kama anakuzingua.
Nafikiri pale ni wengi wanatakiwa waondoke, akiwemo Harry Maguire, Dalot, yani hata De Ligt mimi mwenyewe basi tu, hata De Ligt naye simkubali. Yani wengi tu wanatakiwa waondoke pale kwenye ile timu ili wapishe watu wengine ambayo wenye uchungu wa kufanya kitu, wakaribishwe na wafanye vyema.
Lakini wanakuambia bana, shida sio wachezaji, shida ni uongozi wenu pale. Wewe unadhani kuna ukweli?
Kuna ukweli ndani yake, lakini kwa sasa hivi baada ya kuingia huyu nani huyu, hapana, huyu nani ambaye mmiliki mpya huyu ambaye aliingia ubia na familia ya Glazer, nafikiri wametuonyesha wapo serious namna wanavyoanza kutengeneza timu, project zao namna walivyoziweka wazi. Nafikiri ni kiongozi mzuri.
Okay, haina noma mwanangu.
Haina noma.
Bana, bado tuko zetu Miyuji kupiga story na ndugu zetu kuhusiana na mada mbalimbali kama nilivyokuambia. Niko na mshikaji wangu mwingine huyo hapa, nifahamu naye kuhusiana kutoka nini mtazamo wake kuhusiana na hichi ambacho tunakijadili kwa siku ya leo. Ni aje mwanangu?
Shwari inakuaje?
Good.
Shwari.
Mwanakuita nani mwanangu?
Wananiita Edson au ukipenda niite Anko Mayai.
Anko Mayai. Wewe shabiki wa timu gani mwanangu?
Mimi shabiki wa Da Young Africans.
Da Young Africans. Bana, wananchi mnaonekana hamueleweki, mnapanga panga sana matokeo.
Blaza, uongo, hatupange matokeo, ule ni uwezo. Uwezo wa wachezaji. Ukisema unapanga matokeo sielewi unasema kwa namna gani tunapanga matokeo. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama mchezo wa jana, ile ni performance ya wachezaji walioonyesha, kiwango kilikuwa cha hali ya juu.
Ila watu wanakuambia bana, nyie na Singida Black Stars kama Feti na Fatuma.
Sio kweli. Sio kweli kitu cha namna hiyo.
Lakini wewe unadhani Singida wangepanga kikosi chao ambacho wanakipangaga siku zote, labda mngepata ushindi?
Mimi naamini ushindi ungekuwepo pale pale kwa sababu hata ukija ukaangalia kocha wa Singida Black sawa, mpaka anafikia hatua ya kupanga kile kikosi pale, maana aliangalia wachezaji wake.
Ila si familia katoka kule.
Hata kama ni familia, lakini naye anatetea ugali wake. Anatetea ugali wake, anatetea wachezaji wake kwamba yeye naye pia anahitaji pointi 3 kama watu wengine.
Nyanda yenu bana eleweki siku hizi, anaachia sana mabao. Screen protector DR.
Kwenye kuachia mabao kidogo mimi naweza nikasema performance yake imeshuka kidogo. Lakini mimi naamini hatuwezi jua nje ya uwanja ana changamoto gani, maana mchezaji alikuwa na kiwango cha hali ya juu, alafu inafikia kwa muda mchache ana drop kiwango, hatuwezi jua shida yake. Unaweza kukuta ana changamoto zingine nje ya mpira. Nao pia inaweza kachangia hiyo.
Okay, unaiona wapi Yanga yako kwa mwaka huu? Unaweza ukachukua ubingwa ukatetea ubingwa?
Hiyo uhakika sio swala la kuuliza hilo.
Mtani wako naye kaja lakini.
Kaja, lakini hawezi kuja kwa kasi hicho, kwa sababu hata ukija ukaangalia leo penyewe tu ile leo anaweza kachezea.
Au si?
Uhakika.
Bana, haina noma. Bana, bado tuko Miyuji kuzungumza na washikaji zetu, ndugu zetu kutokea hapa Dodoma Miyuji Tanzania, kufahamu vitu mbalimbali kuhusiana na mpira au michezo, na niko na washikaji zangu bana. Ni aje mwanangu?
Safi vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Unacheza draft mwanangu?
Nacheza draft hapa.
Wewe ni master au ndo ya oya?
Master kama kawaida natwanga mtu hapa.
Kafungwa ngapi huyu mwanetu?
Nishampiga goli 5 hapa.
5. Haina noma. Wewe mwanangu shabiki wa timu gani mswa?
Mwananchi kama kawaida.
Mwananchi. Kwa nini mwananchi mwanangu?
Yaani ukiwa mwananchi lazima uenjoy kwanza sababu ile timu ndo nzuri. Uhakika inafanya vizuri. Kama
Nasikia wananchi bana hamna furaha, mnashinda lakini hamna furaha.
Mimi ninavyoona tu furaha ipo. Ushindi upo, tunaongoza ligi. Ushindi upo, mimi nafurahi tu.
Lakini mtani wenu bado ana game kama mbili hivi hajacheza. Na akishinda zote tayari anaongoza yeye. Hapo wewe unazungumziaje?
Hiyo yani hiyo kwanza huyu mtani wetu lazima apoteze. Ile mechi ya kwanza nayo anayekutana nayo lazima apoteze.
Na Namungo.
Na Namungo lazima afunge.
Kwa nini?
Kwa sababu kiwango unakiona chenyewe cha Simba pale, hamna kiwango pale.
Kwa nini hamna kiwango? Si mtu yuko nafasi ya pili mpaka sasa hivi?
Nafasi ya pili sio shida. Kiwango, kwa sababu ukicheza na Namungo afu bado unakutana na nani na Azam pale, lazima akupige.
Okay. Bana, noma sana. Hawa washikaji zetu kutokea Miyuji Dodoma wanatoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza. Kama nilivyokuambia, basi bado tuko Miyuji kuzungumza na washikaji zetu ambao wenyewe wanapiga harakati za bodaboda, na kama nilivyokuambia hichi kituo kinaitwa bajaji, kituo cha bodaboda na bajaji Mwatano B Miyuji, kituo namba 106. Kwa hiyo kodi imezingatiwa. Si bado tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na washikaji zetu. Tuwenzetu hapa tuwasogelee wanetu tupige nao story kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza. Sema kama ananikimbia hivi ila sio kesi. Ngoja tupige nao story hivyo hivyo. Unakuaje mwanangu?
Kama kaa fresh.
Shwari? Pole na majukumu bana.
Sasa shukuru.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa John.
John. Huyu chama lako chama gani mwanangu? Unaona umekula Arsenal hivi.
Mi chama Simba mnyama.
Simba mnyama. Kule Ulaya Arsenal haipingi.
Ulaya.
Au hii umevaa tu jezi yao kali?
Nimevaa tu kama shati.
Au unapenda tu design yao namna unavyo design jezi?
Lakini mi Simba mnyama.
Okay. Bana, mtani wako anaongoza ligi sasa hivi mzee. Vipi unamuonaje? Anaweza akatetea ubingwa wake au unahisi unaweza ukamfanyia comeback?
Inaweza kafanikiwa, nitamtetea.
Kiwango cha timu yako vipi, inaridhisha? Unahisi unaweza ukachukua?
Kipo fresh. Timu yetu iko safi.
Sema wanasema kwamba mtani jana kabebwa, kuna ukweli?
Hamna hajabebwa.
Mtani hajabebwa. Kapata kiuhakika.
Uhakika tu walali.
Na Nyanda wanasema bana Nyanda kawaje siku hizi, mbona kama protect inapasuka pasuka sana.
Hamna, iko sahihi we.
Au kiana noma mwanangu. Bana, bado niko nimalizane na mwanangu huyu wa mwisho. Inakuwaje mwanangu?
Kama kaa.
Shwari?
Hakika.
Wanakuita nani mwanangu?
Mimi naitwa Kevi bana.
Nani? Kevi. Bana Kevi, wewe shabiki wa timu gani mwanangu?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela Msimbazi wewe. Vipi mwanangu, unaweza ukachukua ubingwa mwaka huu?
Ubingwa wa hakika, mbona yuko wazi?
Sema mwanao anaongoza ligi mpaka sasa hivi.
Sasa ukiangalia katutangulia mechi mbili, sisi bado tuna mechi mbili mkononi. Kwa hiyo kuchukua ubingwa wa hakika.
Ukiteleza sasa ndo kaenda mwenzako, na yule akikaga kileleni kuondoka uwe na kwa shughuli.
Lakini ukumbuke kwamba tarehe 8 yenyewe ipo hiyo, usisahau hiyo. Kisasi lazima kilipwe.
Sasa sikila ukikutana naye anakuchapa ndugu yangu.
Sasa kuchapa sio shida sasa. Mambo yanabadilika. Sasa ukiangalia kikosi kimebadilika kwa asilimia kubwa. Ukiangalia kipindi cha nyuma bado tulikuwa hatujaunganika vizuri. Na yenyewe alitufunga kwa tabu. Lakini kwa sasa hivi unaona kikosi kimeunganika, sasa hivi tumefika mpaka robo finali ya klabu bingwa. Lakini sasa hivi tarehe 8 tukifika, awe mjomba, yani lazima.
Kama unataka unaambia kwamba hiyo tarehe 8 mtani anakufa?
Lazima afe. Tena sipoangalia vizuri kwa goli nyingi tu.
Hapana. Wananchi wanakuambia wenyewe wamejitafuta wameshajipata sasa.
Sio kujipata wewe, akiangaliaga anafungaga magoli ya kununua, sijui Aziz Ki, sijui anapewa penalty magoli mangapi, sijui penalty, wao wanajiona kwamba wao wako juu, lakini hiyo haiwapi kwamba atachukua ubingwa hata afunge magoli 100, lakini ubingwa unakuja Msimbazi.
Okay. Wabana haina noma ndugu.
Poa poa.
Shwari bana, hawa ni washikaji zetu kutokea hapa Dodoma Miyuji. Hawa ni wanetu ambao wanapiga harakati za bodaboda. Tumepiga nao story nyingi sana kuhusiana na hichi ambacho tumekijadili kwa siku ya hii leo, tukijikita zaidi kuangazia michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara. Bana, kutokea hapa Miyuji, mimi naitwa Victor Lusega na nikwambie tu kwamba hii ni FGA TV na huu mwaka tuko katika mwaka mpya 2025, na sisi tunakwambia mwaka 2025 kama FGA TV ni chimbo jipya. Kwa hiyo tegemea kupata vitu fresh, vitu safi kama hivi kutokea mtaani ambako tunaamini wanetu wana hustle from the scratch mpaka kwenda juu, au sio? Behind the camera yuko mwanetu kabisa anaitwa Dilson pamoja na Miskani. Kaa hapo hapo, hii ni Chimbo Jipya FGA TV.